Subiri kwanza mama.
Huu ni mwaka wangu
Labda nikuulize swali.
Naam, naam.
Kwani umekuja kunifanyia mahojiano kuhusiana na saluni yangu ama umekuja kuchimba maisha yangu napataje shilingi 100, 200 naekeza, au umekuja kufanya nini?
with me has billion. Has billion.
Hebu labda nikuulize, au umekalili maisha ya mastaa ambao labda pengine wale ambao wanaweka profaili ya maisha yao matajiri fulani hivi, alafu mwisho wa siku wakifa zile nani zao zile, amini labda ule wasifu, sio wasifu, nani ya marehemu hakuwa na chochote, marehemu no, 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 sio twende taratibu.
Fei, twende taratibu, twende taratibu.
Marehemu hakuwa na chochote, marehemu alikuwa hivi. Sikiliza ndugu yangu, usikalili. Wewe mwenyewe ni mtangazaji wa miaka mingi sana.
Fei, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane.
No, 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 no. Wewe ni mtangazaji wa miaka mingi sana Maimartha.
Mimi nimekuja kukufanyia interview.
No, wewe umekuja kunichimba, hujaja kunifanyia interview. Listen to me. No, hujaja.
Watu wanataka kufahamu, watu wanataka kufahamu.
Wanataka kufahamu nini? Ufahamu nini? Tayari saluni ni ya kwangu. Wanataka kufahamu nini?
Yeah.
Mimi ni superstar, mimi ni mtu mashuhuri kama ulivyokuwa wewe, lakini wewe huna.
Watu wanataka kujua.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sister Fei pamoja na Maimartha, mmoja kati ya watangazaji ambao ni legendary hapa Tanzania. E bwana, kimenuka, yani wamezozana kwa hali ya juu zaidi. Na bila HAS-BILLION nilivyoipata nikasema ngoja nisogeze zaidi karibu na masikio yako ili uweze kujua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. By the way, mimi nitafanya kazi moja tu ya kuhakikisha kwamba hakuna update ambayo itakwenda kupita mara baada ya hii kujitokeza. Pia you just make sure kwamba umetune in hapa ndani ya HBTV 24/7 na usahau kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishabonyeza hiyo basi kitakuja pia alama kikengere na maneno ambayo yameandikwa turn on post notification. Then bila HAS-BILLION, hakikisha hakuna story ambayo inakupita town, kila jambo linakufikia on time. Naomba tuungane pamoja, twende tukaangalie kila ambacho Sister Fei amemwamshia Maimartha, and this is how we do.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Subiri kwanza mama.
Eh.
Labda nikuulize swali.
Naam, naam.
Kwani umekuja kunifanyia mahojiano kuhusiana na saluni yangu ama umekuja kuchimba maisha yangu napataje shilingi 100, 200 naekeza, au umekuja kufanya nini? Hebu labda nikuulize, au umekalili maisha ya mastaa ambao labda pengine wale ambao wanaweka profaili ya maisha yao matajiri fulani hivi, alafu mwisho wa siku wakifa zile nani zao zile, amini labda ule wasifu, sio wasifu, nani ya marehemu hakuwa na chochote, marehemu no, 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 sio twende taratibu.
Fei, twende taratibu, twende taratibu.
Marehemu hakuwa na chochote, marehemu alikuwa hivi. Sikiliza ndugu yangu, usikalili. Wewe mwenyewe ni mtangazaji wa miaka mingi sana.
Fei, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane.
No, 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 no. Wewe ni mtangazaji wa miaka mingi sana Maimartha.
Mimi nimekuja kukufanyia interview.
No, wewe umekuja kunichimba, hujaja kunifanyia interview. Listen to me. No, hujaja.
Watu wanataka kufahamu, watu wanataka kufahamu.
Wanataka kufahamu nini? Ufahamu nini? Tayari saluni ni ya kwangu. Wanataka kufahamu nini?
Yeah.
Mimi ni superstar, mimi ni mtu mashuhuri kama ulivyokuwa wewe, lakini wewe huna hata.
Watu wanataka kujua.
Labda nikuulize swali.
Naam, naam.
Kwani umekuja kunifanyia mahojiano kuhusiana na saluni yangu ama umekuja kuchimba maisha yangu napataje shilingi 100, 200 naekeza, au umekuja kufanya nini? Hebu labda nikuulize, au umekalili maisha ya mastaa ambao labda pengine wale ambao wanaweka profaili ya maisha yao matajiri fulani hivi, alafu mwisho wa siku wakifa zile nani zao zile, amini labda ule wasifu, sio wasifu, nani ya marehemu hakuwa na chochote, marehemu no, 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 sio twende taratibu.
Fei, twende taratibu, twende taratibu.
Marehemu hakuwa na chochote, marehemu alikuwa hivi. Sikiliza ndugu yangu, usikalili. Wewe mwenyewe ni mtangazaji wa miaka mingi sana.
Fei, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane.
No, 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 no. Wewe ni mtangazaji wa miaka mingi sana Maimartha.
Mimi nimekuja kukufanyia interview.
No, wewe umekuja kunichimba, hujaja kunifanyia interview. Listen to me. No, hujaja.
Watu wanataka kufahamu, watu wanataka kufahamu.
Wanataka kufahamu nini? Ufahamu nini? Tayari saluni ni ya kwangu. Wanataka kufahamu nini?
Yeah.
Mimi ni superstar, mimi ni mtu mashuhuri kama ulivyokuwa wewe, lakini wewe huna hata.
Watu wanataka kujua.
Labda nikuulize swali.
Naam, naam.
Kwani umekuja kunifanyia mahojiano kuhusiana na saluni yangu ama umekuja kuchimba maisha yangu napataje shilingi 100, 200 naekeza, au umekuja kufanya nini? Hebu labda nikuulize, au umekalili maisha ya mastaa ambao labda pengine wale ambao wanaweka profaili ya maisha yao matajiri fulani hivi, alafu mwisho wa siku wakifa zile nani zao zile, amini labda ule wasifu, sio wasifu, nani ya marehemu hakuwa na chochote, marehemu no, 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 sio twende taratibu.
Fei, twende taratibu, twende taratibu.
Marehemu hakuwa na chochote, marehemu alikuwa hivi. Sikiliza ndugu yangu, usikalili. Wewe mwenyewe ni mtangazaji wa miaka mingi sana.
Fei, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane.
No, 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 no. Wewe ni mtangazaji wa miaka mingi sana Maimartha.
Mimi nimekuja kukufanyia interview.
No, wewe umekuja kunichimba, hujaja kunifanyia interview. Listen to me. No, hujaja.
Watu wanataka kufahamu, watu wanataka kufahamu.
Wanataka kufahamu nini? Ufahamu nini? Tayari saluni ni ya kwangu.
Wanataka kufahamu nini? Mimi ni superstar,
Watu kujua.
E bwana, hivyo ndivyo hali halisi ambavyo imeendelea kwa social media platforms kati ya Maimartha pamoja na Sister Fey.
mimi ni mtu mashuhuri kama ulivyokuwa wewe, lakini wewe huna.
Mimi naomba nikusogezee namna ambavyo watu wamereact kwa kile ambacho kimejitokeza, na Bila HAS-BILLION nitahakikisha kwamba hakuna story ambayo itakuwa inakupita tena, especially kuhusiana na hili tukio. Labda nianze kukukumbusha tu kitu kimoja ya kwamba kipindi kilichopita kulikuwa kuna exclusive interview ambayo ilifanywa kati ya mmoja kati ya watu ambao walikuwa kwenye mahusiano na Sister Fey, namzungumzia Holy Star. Holy Star alisema kwamba moja kati ya vita ambavyo hakuwahi kuvipenda kutoka kwa Sister Fey ni kitendo cha Sister Fey kwenda kwenye vyombo vya habari na kusema kwamba yeye ndiye ambaye ameyainua maisha ya Holy Star. By the way, moja kati ya vita ambavyo vilijitokeza ni kwamba Holy Star alizidi kutoa maneno makali. Of course ilikuwa ni maneno ambayo yalikuwa yanamdhalilisha kwa kiasi fulani hivi. Sister Fey akasema yeye ni moja kati ya watu ambao cha kwanza kabisa alitongozwa na Sister Fey, na Sister Fey alikuwa ni mtu wa kuandaa movies, yani Sister Fey alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatengeneza mambo ili waendelee kukua zaidi. Na kama huamini hilo, ni kwamba yeye hata siku ya kwanza kabisa ambapo tuliona video ambazo zilikuwa zinavuja wakiwa kitandani, basi Sister Fey ndio mtu pekee ambaye alikuwa anaziplani, anaorganize na kila jambo linakaa on point, na mwisho wa siku then vitu vingine vinakuwa vinafuatia, yani vinafanyika kwa namna moja ama nyingine. Na Bila HAS-BILLION, naomba ni kuinform baadhi ya comment ambazo watu wameziongea mara baada ya hii video ya Sister Fey pamoja na Maimartha kuweza kuvuja kwenye mitandao ya kijamii, and this is how it is. Jemima Raja anakwambia Sister Fey amekuwa ni mtu wa scandal siku hizi, lakini kazi kama kazi hafanyi. Sasa sijajua yeye anakula hizo scandal ama ni aje. Sister Fey siku hizi amekuwa ni mtu wa scandal tu, sijajua kama anakula hizo scandal ama ni aje. Asante, nimeipata Bini Raja. Lakini pia kucheki hapa kwa Huseni 1 112, Huseni 12. Huseni 12 anasema kwamba yeye moja kati ya vita ambavyo haviamini kwa Sister Fey ni kwa nini mara nyingi kila anachokifanya kwenye mitandao ya kijamii ni kitu ambacho kina pop up. Yani kwa nini mara nyingi kila Sister Fey akionekana kwenye mtandao wa kijamii basi ni mtu wa kuvuma? So inasemekana kwamba moja kati ya sababu kubwa zaidi, yeye anadhani kwamba Sister Fey sasa hivi ni mtu wa kiki tu na hakuna issue nyingine ambayo inakuwa inaendelea kwenye hilo. Na Bila HAS-BILLION, by the way, nikipata hii exclusive interview nitakuwa moja kati ya watu ambao nitakusogezea live kabisa. Endelea kutune in hapa ndani ya HBTV na make sure kwamba umesubscribe kwenye channel yetu hii ya HBTV. Na ukisha subscribe kitakuja pia alama kikengele, kibonyeza mara moja and Bila HAS-BILLION tahakikisha hakuna
Labda nikuulize swali.
Naam, naam.
Kwani umekuja kunifanyia mahojiano kuhusiana na saluni yangu ama umekuja kuchimba maisha yangu napataje shilingi 100 200 naekeza, au umekuja kufanya nini?
story ambayo inakupita hapa town. This is how we do. Naomba nikutakie time njema na have a good time.
Hebu labda nikule, au umekalili maisha ya mastaa ambao labda pengine wale ambao wanaweka profile ya maisha yao matajiri fulani hivi, alafu mwisho wa siku wakifa zile nani zao zile, amini labda ule wasifu, sio wasifu, nani ya marehemu hakuwa na chochote, marehemu no, sio twende taratibu.
Twende taratibu, twende taratibu.
Marehemu hakuwa na chochote, marehemu alikuwa amesikiliza. Ndugu yangu usikalili, wewe mwenyewe ni mtangazaji wa miaka mingi sana.
Fei, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane.
No, wewe ni mtangazaji wa miaka mingi sana Maimartha.
Mimi nimekuja kukufanyia interview.
No, wewe umekuja kunichimba, je, kunifanyia interview. Listen to me. No, wanataka kufahamu nini?
Watu wanataka kufahamu, watu wanataka kufahamu.
Ufahamu nini? Tayari saluni ni ya kwangu. Wanataka kufahamu nini?
Yeah, watu wanataka kujua.
Mimi ni superstar, mimi ni mtu mashuhuri kama ulivyokuwa wewe, lakini wewe huna hata. Labda nikuulize swali.
Naam, naam.
Kwani umekuja kunifanyia mahojiano kuhusiana na saluni yangu ama umekuja kuchimba maisha yangu napataje shilingi 100 200 naekeza, au umekuja kufanya nini? Hebu labda nikule, au umekalili maisha ya mastaa ambao labda pengine wale ambao wanaweka profile ya maisha yao matajiri fulani hivi, alafu mwisho wa siku wakifa zile nani zao zile, amini labda ule wasifu, sio wasifu, nani ya marehemu hakuwa na chochote, marehemu no, sio twende taratibu.
Twende taratibu, twende taratibu.
Marehemu hakuwa na chochote, marehemu alikuwa amesikiliza. Ndugu yangu usikalili, wewe mwenyewe ni mtangazaji wa miaka mingi sana.
Fei, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane.
No, wewe ni mtangazaji wa miaka mingi sana Maimartha.
Mimi nimekuja kukufanyia interview.
No, wewe umekuja kunichimba, je, kunifanyia interview. Listen to me. No, wanataka kufahamu nini?
Watu wanataka kufahamu, watu wanataka kufahamu.
Ufahamu nini? Tayari saluni ni ya kwangu. Wanataka kufahamu nini?
Yeah, watu wanataka kujua.
Mimi ni superstar, mimi ni mtu mashuhuri kama ulivyokuwa wewe, lakini Wewe huna hata hapo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.